Kila mwaka nikianza leo nitakutumia milioni 3 ulipie hawa vijana. Ulipie, nikushikilie basari ya hawa vijana. Kila mwaka nitakutumia milioni 3 hawa vijana wasome. Sawa sawa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Bishop, nimeona kazi ambayo unaofanya kupitia kuinua watu ambao wanatafuta njia ya kufanya biashara. Ile nyota ambayo nilianzisha imefikia vijana wa Kenya 120,000. Na niko na awamu ya pili na niko na awamu ya tatu. Na kwa sababu hata na wewe naona unafanya nyota yako hapa kanisani. Naona unafanya nyota yako hapa kanisani. Basi mimi nitakuongeza milioni 5 ya kuendesha hii nyota yako ya kanisani. Ndio? Hii ya kanisani iendelee. Si ndio? Na mimi nimesikia hii kanisa ni kanisa ya watu wo? Ati kanisa ya watu? Ati kanisa ya watu? Kutoka jamii? Asanteni sana. Hiyo ni yangu ya pili. Si ndio? Ya mwisho. Pia askofu ameniambia ya kwamba mko na mtaratara ya kununua hii sehemu yenu ya kujenga kanisa. Ndio? Ndio? Sasa ama mko na hiyo mtaratara inaendelea? So basi Bishop, utanitafutia account yako ya kanisa, alafu nitafanya ile kitu, alafu nitafanya ile kitu, si ndio? So Bishop, you will give me the account of the church. I will see how to help this church. Unajua mimi si ndio? Ama mnataka nifanye namna gani? Endelee namna hiyo? Endelee namna hiyo? Bas, so mimi nataka nikueleze Bishop, nitakuita this week. Hii wiki hii. Kabla ya Ijumaa utanitembelea, nitakuja nikuandikie check mzuri ya kuendelea na hii kazi ya hapa. Sawa sawa. Haya, wana JCM, mimi nimefurahi sana kufika hapa jameni leo. Mimi nataka niulize wana JCM, nataka tu niwaulize mambo mawili.
Mimi nitachambua yale yalifanyika na maybe the repercussion or what might happen thereafter. Not because mimi ni church goer, mimi si church goer ama church member wa hiyo kanisa, but because it happened na inaonekana imeaffect TikTokers, youth TikTokers, na partly ya youth na Gen Zs wenye walikuwa wanafikiria in Bishop they have a leader, yeah, a church leader, a religious leader. So ile kitu mimi nasemanga kutoka kwanza, mimi nimeshasema mimi nitasikiza na kuanga nikisikiza venye nani Bishop akichekesha watu, but nimekuwa open na nikasema as much as namsikizanga mimi, him as a religious leader haijaini kujia kwangu. I've never seen him as a religious leader. Yeah. However, kuna wale watu wamemchukua kama religious leader, wamemchukua a certain way, which we can't blame them. Kila mtu kwa maisha Kuna ule mtu anaangalia anasema, kuna mentor wa mtu, I would like to be like so and so, I would like to do like the evil. So kuna wale watu wanakuanga wamechukua bishop kama their role model, their mentor, their what what, hivyo vitu zote, which it is what it is. Hiyo ndio maisha ya dunia, and that is understandably kwa nini mtu atafeel ni kama amekuwa let down na bishop. Well, tukianza nini bishop alilet what nini alileta, kuna a section of people alilet down, yes, wenye wanamwamini, yeah, but on the other hand wenye hawamwamini wanaona amefanya venye mtu wa kawaida anaweza fanya, yeah. Bishop had everything. Bishop had money. Bishop had the name, but he did not have the power. He did not have the power. Na kwa hivyo as kama unamsikilizanga, msisikilizange tu kumwangalia venye anasemanga. He is one of those people, he can step on anyone to get what he wants. Si ati atakuonea huruma juu uko pale chini asikukanyage ndiye akafike mahali anafika. Na that is why, be it right or wrong, ukiangalia sana, he supports everything. Kwa hivyo ni mtu hana msimamo dhabiti. Yeah? So whatever he did, kwa wale watu wanakaanga na wana observe, the people that read between the lines, then it is not by surprise. But sasa wacha tuongele kwa hawa wenye amedisappoint, na pia tuseme mama zetu, baba zetu, wenye anaweza kuwa amedisappoint, because not only Gen Zs, kuna watu nini wa umri fulani wanakuanga wamempenda na wanaamini and all that, yeah? Wacha tuongelelee hayo. Nitaka kusema kuna mama aliumwa sana na mpaka akachoma kitambaa ya kanisa, na akasema kuna kanya kalikuwa kamebaki na kaita kagwiga kahia kaumbwa, unafai kuchomeka kabisa, na ni kitambaa na tukana kaumbwa, na akajitenganisha na madhabahu ya ile kanisa na maroho yote anaweza kuwa alichukua kwa hiyo kanisa na akaleta kwake. She was disappointed. Yeah, she was very, very disappointed. And understandably you would see why, because kuna clips left, right and center akisema that hawezi entertain mtu wowote, that anaua Gen Zs, mtu wowote anafanya nini, na hiyo ndio imemfunganya, hiyo ndio imemfunga. Also the fact nini, kitu moja pia ningetaka kuambia ni Gen Zs na TikTokers. One thing yenye tumefanya ni okay, according to my observation, the bishop likes power, and that is what he did not have. So the moment mlikuwa mmejiunganisha and mlikuwa a big team, bishop alikuwa anataka kuwa control. But when he could not control you, yeah, so that is why alitamka yale maneno mlikuwa mnataka kusikia hiyo time ya nini, hiyo time ya Gen Z venye mlioccupy kanisa. Lakini venye mlikaa ni kama you still want to control yourself, hamtaki control yake, akashindwa na nyinyi. If you check very well, things went turning round. Of course hapo ndio maana aliendelea akikubali maneno yote. Kama kuna mtu alisikia, kuna time alitaja na Wamunyoro was to go there. I do not know what happened. Kuna time alitaja na akasema mimi mtu yeyote sijui nini, and I wish he had stayed neutral like that. Yeah, because neutral saying, kusema aje, neutral ni ati hakuna mtu hajakaribishwa hiyo church, in that ange kwa yani matamshi yake ionyeshe ya kwamba anakaribisha kila mtu. But what he did yesterday inaonyesha that ako na mlengo na amedecide mlengo yake, and that is where the problem is. Yeah, kwa sababu alisimama na akasema ati ile kazi rais amefanya, but Kenyans are complaining wakisema hakuna kazi nini, hakuna kazi imefanywa, lakini yeye anasifu akisema kuna kazi imefanywa. That is one which was a lie. Secondly, akasema that after kuzika Boniface alienda kwa president, kwa ofisi ya president, na president akamwambia that hakuna kijana mwingine atauliwa. We saw that Sifuna juzi, kwani hakuna watu waliuliwa? Hata tusiende mbali, church, the last church nini, church activities za wakina Wamunyoro mbili or so wameatakiwa na tear gas, wamama wameatakiwa na watoto wao, si wameatakiwa? And Boniface thing was last year. Last weekend Kuna mtu ali nini, a guy was shot hii wakati wa nini, wa Kitengela, akina Sifuna. So that is a lie. Yeah, so he had to address it, but it was obviously a lie because bad things have happened since then. So alikuwa anajaribu kusanitize, lakini anasanitize na uongo. And I think that is where everything is inauma wale watu wanampenda. Another thing is, na nitasema a big impact, kutakuwa na a massive impact kwa sasa saindi atajua ni nani wanamsaidianga, because kama kuna watu wanasimamanga neo church in a very big way ni diasporians. Diasporians wanasimamanga sana, not only wanasimamanga na church, but pia wanasimamanga na hawa nini, hawa watu wote wenye wanachangishanga, wakijengea watu manyumba, wakilipia watu bills za hospitali. Diasporas ndio wanasaidianga sana if you look at the highest percentage. Do you know why diasporas wanasaidianga? Ni kwa sababu si ati tuko na nyingi, but we feel we can spare something. That is the reason why people give. Haya, sasa umekuja umeonyesha watu that the president can come. Ule president anafinyilia watu, president mwenye anaangalia venye nini tutakuwa taxed huku diaspora na tax Kenya, yeah? Akuje kanisa naonyeshe that anaweza kupatia pesa, anaweza kupatia sijui nini, ni power, because let's call a spade a spade. Hizo pesa si za kanisa hizo, hakuna pesa. Na ndio mali wa Kenya wanakosea, because wewe juu uliona president jana ũgeciri gwaku nĩ gũkũnunga gũtũngũrũ, gũtikũnunga. Kĩrĩa ũkuona nĩ bishop in 2-3 months agĩcenjia ngari, akĩgũra kĩrĩa mĩgũnda ĩngĩ ũtangĩona. Nĩkĩ arĩũkaga kũmwĩra, "Mimi hakuna kitu mnanisaidianga, mi naamkanga saa 11 nafanya kazi"? Hakuna, because hizo pesa ni zake, and that is what will cause problems, because there is no way. Wacha kwanza tumalizane na diasporians. Diaspora utakuwa unaangalia, "Oh, kwani huyu mtu anatubeba aje?" Kuna kitu ita change hadi hawa wenye wamerekrutiwa huku, hawa mapasta wake wa huku na reverend. Do you know how hard it is not to be able to work? Because hawa watu wako huku, yeah, I can imagine juzi si walikuwa nini, juzi walikuwa kunaitwa nini, Germany. Walikuwa Germany, kwa hivyo wameacha kazi zao. Hiyo ni kumaanisha something has changed in their life that they can no longer be able to work as permanent people, yeah? Kwa sababu ni lazima kama wanataka church iendelee. So hawa watu unakuta labda hata nini, labda they have to even